Mimi ni mnyama kiukweli, lakini tusiwatukane wachezaji, tusiwakatishe tamaa wachezaji. Ndio timu yetu tumeichagua Simba, si tuwe na subira. Mimi nasema tuwaige wenzetu upande wa pili, especially usajili wanaofanya. Hersi ni rafiki yangu, sio kaja kuujulia mpira ukubwani, sio Yanga Simba Yanga sio mno.
Ni mtu wa muda mrefu sana Leo tukiwa tumepata bahati ama tumepata fursa kubwa ya kukutana na gwiji wa zamani wa mpira wa Tanzania Mohamed Banka. Sawa, umezungumzia sasa kipindi hiko ambapo viongozi walikuwa wanajitoa. Umegusia kuhusiana na Simba hivi sasa inakuwa inasuasua. Umedumu Simba kwa muda mrefu sana. Simba hivi sasa tunaona mashindano ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, lakini pia wanakaribia ama wanaelekea kwenye mchezo wao wa Ligi ya Mabingwa barani Afrika. We ni Simba kama ulivyozungumzia. Unafikiri Simba hivi sasa ukiiona nini changamoto? Kumekuwa kuna wimbi kubwa pia kuhusiana na viongozi wa Simba kwamba hawaplay part yao kwa kiasi hiko ambacho watu wanazungumzia.
Kwa sasa nadhani hizi changamoto ambazo zinatokea za mnazozisikia hizi rumors, viongozi sijui hivi sijui vile, hivyo vitu siku zote mashabiki wana miamko tuseme, umeona. Lakini mimi nilikuwa nataka, unajua kuiga sio mbaya, bora uiga mafanikio lakini usiige ujinga, eh?
Unamaanisha nini?
Mimi nasema tuwaige wenzetu upande wa pili, especially usajili wanaofanya, eh?
Unamaanisha Young Africans?
Yeah, upande wa pili Young Africans. Mimi ni mwanamchezo. Na hata hii Hersi ni rafiki yangu, mshikaji wangu yani, yeah, of course tunakaa hivi tokea tunacheza mechi za nani, kwa sababu ni mtu ambaye sio kaja kuujulia mpira ukubwani, sio Yanga Simba Yanga sio mno mno mno.
Rafiki yako sana. Ni mtu wa muda mrefu sana
Aishakuwa kiongozi kwenye timu fulani huko, umeona, anajua, anakaa na wachezaji, kwa hiyo mambo ya wachezaji mengi sana anayajua.
Kwa ni mtu wa mwana football.
Sio kama amecheza eti kwa kiwango kikubwa sijui huko wapi, umeona. Ndio maana hana ile miemko. Ukiona hata wasema bwana kiongozi sijui awe mcheza mpira sijui amecheza Yanga amecheza Simba, hapana.
Sahihi.
Kwa sababu sisi bado hata tukiwa viongozi tunakuwa tuna ile miemko ya kiuchezaji.
Kiuchezaji, sahihi.
Mfano nikutolee kama simuona Eto'o. Eto'o si amecheza mpira, lakini simuona vitu anavyovifanya huko. Anakuwa na miemko ile ya uchezaji, mara leo anapigwa faini, mara anaongea na wachezaji hivi, mara unaona kwanza ile.
Sahihi.
Kwa Hersi yeye anajua jinsi ya kuongea na wachezaji na anajua huyu mchezaji atatusaidia, huyu mchezaji mzuri. Kuna watu kawatega. Umeona hata usajili wao pia. Ndio maana kuna wachezaji akiona huyu sio.
Namkata mapema.
Ehe. Lakini pia timu inakaa kwa muda mrefu. Umeona? Ndio maana Yanga siku zote
Wamefunga.
Yani wanatuzidi hapo, timu inakaa. Sisi Simba kuna kitu ambacho kinatushinda, ile uvumilivu na selection ya wachezaji very poor. Kabisa yani. Mchezaji anakuja hapa yani anakaa msimu mmoja wa pili performance iko down. Tunaanza tena kusajili, tunaacha wachezaji 13, tunasajili wachezaji 16.
Sahihi.
Muunganiko utapatikana wapi? Umeona? Lakini pia hata katika management pia uongozi wa Simba, umeona? Wapo watu wale ambao wanajua wachezaji pia. Umeona? Ni kipindi hichi cha kuwa pamoja, sio kipindi cha kugawanyika. Kama Friends of Simba wawepo, wawepo. Kama si nani wawepo, wawepo, ili timu iwe, kwa sababu sio sisi, sio Simba wachezaji, sio wachezaji wametuzingua, sio nini. Wachezaji siku zote wachezaji ndio wanapataga lawama.
Sahihi.
Umeona? Sisi tunafanya kazi yetu kule, tunajitahidi.
Tunatimiza.
Lakini vitu vinakataa. Tunafanyaje? Vitu vinakataa. Umeona? Utakuta kwa mchezaji kabisa yani yeye na goli. Tutabadilisha makocha mpaka yani dunia nzima tutabadilisha makocha.
Anashindwa kufunga.
Mara tunakuja tena uwanja sijui fulani anafanya anatufanyia fitna.
Huyu jamaa.
Sijui Hapana. Sisi tuangalieni source ni nini. Kama wachezaji basi timu isajili wachezaji ambao wazuri. Hela kama ipo toa. Afrika nini imeisha juzi juzi hapa. Umeona?
Of course AFCON.
Wenzetu wamepata pale 1 2 3. Umeona? Wako pale. Lakini sisi tunakuja kuchukua wachezaji kutoka humu humu tunampeleka pale. Hem, tuangalie ni nje sasa tushafika. Tuige. Umeona Hersi, nataka nimsemee, ameiga.
Sahihi.
Alikutana na TP Mazembe yule rais.
So of course.
Yule nani sio? Hatujui aliongea nini. Kwa hiyo mjanja mjanja anapita huku leo.
Hersi ni mjanja mjanja sana.
Hersi mjanja kwa sababu anajua anataka kujifunza, anajua anataka kujifunza zaidi.
Sahihi.
Umeona? Ndio maana hapo ndo anapotuzidi.
Anapomiwini.
Kwa hiyo na sisi pia tusifanye tunajua, tujifanye hatujui ili tuje kujua. Hersi anajifanya hajui lakini aje kujua, ndio hichi ambacho Umeona kazi?
kinatokea hivi sasa.
Akienda sijui huko kwenye, ataenda sijui Inter Milan, atakutana na rais wa, atamueleza mafanikio ya timu yenu imekuwaje. Kwa hiyo atampa 1 2 3, timu yetu mpaka imefika hapa. Kwa hiyo atakaa na ile nani yake, atawaeleza jamani, mimi nimeenda kule, wale jamaa wana 1 2 3,
tufanye nini?
Ndio kinakuja kutokea. Kila siku Yanga sio nini, lakini angalieni mizizi.
Unafikiri Simba wamefanya usajili hivi sasa kwenye hili ingizo la dirisha dogo of course, na wanaelekea kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Na Young Africans nao pia wamefanya usajili, ukiangalia Engineer Hersi amefunga safari kumfuata pia Allan Okello, watu pia wamempa pongezi kuhusiana na huu usajili. Awali pia alizungumziwa kuhusiana na usajili wa Allan Okello kutua Simba. Kile alichokifanya Engineer Hersi kwako kimekaaje kuhusiana na mchezaji ambaye nyinyi pia mli ambaye mlikuwa mnamhitaji? Hili Hersi tunamwekaje hapa?
Tunampa hongera. Bravo tunamwambia kwa sababu ni mtu ambaye mwenye maono. Ameshaona yule mchezaji mzuri. Sio hata wachezaji wa Simba, wa Yanga mimi. Wachezaji wa Yanga wakina Pacome sio wakina, mimi mchezaji bwana. Siwezi kusema eti wala wachezaji. Mimi najua mchezaji mzuri, huyu mchezaji sio. Umeona? Hata akina Aziz Ki walikuwa watu. Of course Simba Yanga ni anajua anajitahidi kufanya selection ya wachezaji. Kwa hiyo mtu ambao wanamtumia huko, yani yuko vizuri.
Na sajili gani ambayo inakuvutia sana katika kikosi cha Young Africans? Mpaka hivi sasa ukimtazama mchezaji unasema yes, ananifurahisha nikimtazama.
Simuona hata huyu Okello of course nilikuwa namfuatilia.
Ulikuwa unamfuatilia sana.
Ni mchezaji ya. Umeona? Niko vizuri. Umeona? Lakini sasa wanapita, unajua hapa Tanzania na the way tulivyofanya vizuri katika, tumefanya vizuri kuingia 16 bora. Kwa hiyo sasa hivi kila mtu anayeangalia Tanzania. Umeona goalkeeper? Ameplay well, yani well, yani sio hata nisemaje.
Diarra.
Amecheza vizuri sana. Umeona? Lakini Yanga huyo hata ana msimu mchache sana. Anaweza kuwa mwaka huu watu wakapanda juu, wakamchukua.
Kudumu.
Umeona? Jinsi inavyokuwa. Kwa hiyo hata sisi pia Simba tuchukue wachezaji ambao unajua kabisa yes. Kila siku tusio wateja kufungwa na Yanga.
Umechoka.
Miaka mingi sana. Unajua tunaumia, sio siri yani, Inauma sana unajua. Lakini sasa haina jinsi. Ukiangalia wenzetu nani yao, lakini sijapokuwa Simba na Yanga itabiriki. Siku zote hata kipindi kile tu unakuta Yanga mbovu au Simba mbovu inamfunga.
Lakini anakuja kushinda. Lakini hivi sasa imekuwa tofauti kabisa.
Sasa hivi imekuwa tofauti. Anayecheza mpira vizuri ndo anayeshinda.
Ndo anashinda. Na Young Africans amekuwa kitawala ili.
Yes. Aha, yani unaona kabisa mpaka unasema bwana da mpira uishe yani. Kwa hiyo hali na uenda yani sometimes tunakata moto, sometimes hivyo wachezaji. Sawa, wachezaji kama unaona umri umeshafika. Viongozi watafute mbadala wa ule mchezaji kwamba bwana huyu unaona tumpumzishe sasa tumweke. Umeona? Lakini pia tusiache wachezaji kwa miemko
Kwa miemko. Kwa kitu kikubwa ambacho umekiona pia ni Simba kuacha wachezaji kwa miemko.
Ndio hicho. Kazeeka yule. Sijui kafanyaje? Hapana. Mchezaji amezeeka, mchezaji akizeeka anaacha mpira kabisa.
Yeye mwenyewe.
Kama sisi sasa hivi tuna miaka hiyo tushaacha. Sasa hivi sisi tuko kwenye Simba veterani tena.
Simba veterani of course.
Umeona? Lakini mchezaji kaacha mpira, kazeeka, yuko timu ya taifa.
Anacheza.
Anacheza na anacheza vizuri, amezeeka vipi? Hapana, yani tuangalie, tukae chini, yani tusiache wachezaji kwa miemko. Umeona? Alafu tufuatilie wachezaji hasa, tuangalie mchezaji ana uwezo wa kuchezea Simba.
Simba niko na kwa kikubwa hiko.
Ehe, ile nani kubwa sana, brand ya Simba ni kubwa sana. Sisi kipindi hicho tulikuwa tuna jamani, umekuja Simba. Simba ni brand kubwa sana. Unaweza kuitumikia, sio umekuja tu hapa uchukue mshahara wa Simba, unaweza kuitumikia. Kipindi kile mimi nakaa nje, nikiingia ile, yani nikiingia mimi naenda kufanya watu majukwani huko watu wanashangilia kwa sababu unaenda kufanya kitu kingine. Anayetoka mzuri anaingia mzuri.
Anaingia mzuri. Ndio ndicho ambacho Simba hivi sasa wanakikosa.
Of course naona yani kitu kama hicho lakini kipindi cha nyuma Simba yani hata tulivyokuwa sisi na kipindi Simba ilikuwa na timu kubwa, lakini sasa hivi da kweli hata mtu anaingia unajua anaenda kuleta matokeo, lakini mwisho wa siku mnaenda kuumia yani.
Sawa, wamefanya usajili hivi sasa.
Wanaelekea kwenye mchezo wao dhidi ya Esperance de Tunisia. Kwa namna ambavyo umeona usajili wa Simba ambao umeingia, yupo mchezaji ambaye alicheza Simba kwa muda mrefu sana, Clatous Chota Chama, na umemrejesha kikosini. Huu usajili kwako umekaje? Wewe ukiwa kama mchezaji wa zamani, hii sajili ya Chama imekaje kurudi Simba?
Kwa mimi mchezaji Chama ni mchezaji mzuri sana. Sana sana. Sasa hatujui kwa alipokuwa labda, na kingine miaka inaenda. Umri unaenda, nguvu zinapungua. Hatuwezi kujua alivyokuwa Chama miaka miwili ya nyuma na tunavyomuona Singida uchezaji wake. Amerudi Simba. Kinakuja kitu kimoja. Je, Chama anarudi Simba? Ana watu wa kumpa support?
Ukiwa unamaanisha nini?
Yaani atakutana na wachezaji ambao kama alivyokuwa nao kipindi cha nyuma.
Kile kipindi cha nyuma sasa.
Nakumbuka yule mchezaji alikuwa tulimsajili kipindi cha nyuma, alienda Misri akarudi kiwango Miquissone.
Luis Jose Miquissone. Sahi.
Umeona? Ile Simba ile.
Kina Kahata.
Ehe, kulikuwa kuna wachezaji ambao, je, sasa hivi Chama amerudi Simba? Atakutana na type ya wachezaji ambao wapo kama wale ambao wanaweza kufanya kitu akampa akafanyaje mipango ikapangika. Ndio tunajiuliza. Anaweza kurudi Chama akafanya kazi kubwa sana, lakini hamna mtu wa watu wa kuwasaidia. Umeona? Wale wachezaji wenye ubora.
Unazungumzia.
Ehe. Simba tumesajili wenye ubora pale mbele. Kikubwa sisi pale ni ufungaji tu. Na labda kidogo sehemu upande wa nyuma. Umeona? Hicho ndio kikubwa. Upande wa nyuma haswa na pale ufungaji.
Ndio kuna tatizo.
Ndio kuna shida. Ehe. Sasa Chama ni mzuri kwenye nani mjanja mjanja.
Mjanja mjanja sana.
Chama mzuri.
Na unamuona akifanya makubwa tena kwa sababu wanaelekea kwenye mchezo wao dhidi ya Esperance de Tunisia. Tuzungumzie hapo. Wewe ukiwa kama mchezaji wa Simba, haswa mnapopitia nyakati kama hizi na mna mchezo mkubwa wa kimataifa. Huu mchezo kwako unautazama vipi ukiwa kama una experience hiyo kubwa ambayo umeshacheza pia mashindano ya kimataifa? Huu mchezo kwa Simba unakuwaje dhidi ya Esperance de Tunisia na huu usajili ambao umesajili?
Unajua sasa hivi nikwambie ukweli yani. Mwanachama mpenzi sio wa Simba, mshabiki. Kwenye hii mechi wengi hawana imani na timu.
Hii mechi ya kesho kutwa.
Hiyo mechi na yani hawana, unajua basi tuenda kupoteza. Umeona eh? Yani hawana imani na timu. Lakini mimi nawaambia kwa sababu ndio timu yao. Huwezi kutoka Simba uende timu nyingine hapa, na ndio timu yao. Umeona? Kikubwa ni si tuwe na subira tu. Ndio timu yetu tumeichagua Simba, sawa inatuumiza, tunavumilia, lakini kikubwa tuwe na subira na huu usajili tuachie viongozi, tusilete mihemko viongozi hawa sijui wa nini. Pia na viongozi wao wasikivu. Kikubwa kwamba maelewano ndani ya wenyewe kwa wenyewe. Umeona? Waaminiane, washauriane, wakubaliane hichi tufanye hichi. Hata mwekezaji pia naye awasikilize watu ambao wapo Simba muda mrefu.
Mo Dewji sasa.
Ehe. Wapo Simba muda mrefu lakini hawapo kwenye uongozi. Umeona? Hata Eris kuna wale watu wale viongozi wako Yanga muda mrefu lakini hawako kwenye uongozi.
Of course, anawasikiliza.
Anapata maoni, anawasikiliza yeye. Bana, kuna mengine anafanyia kazi, mengine
Anafanyi kazi.
Pia sisi hivyo hivyo. Yapo yanafanyika, yachukueni, mengine yachukueni, mengine yaacheni ili kwa ajili ya kujenga timu.
Sawa. Kwa hiyo bado una imani na Simba kimataifa?
Kimataifa 50-50.
50-50 unamaanisha 50 kwa 50.
50 kwa 50.
Kwa sababu anaenda kucheza na Esperance de Tunisia, anarudi naye tena hapa nyumbani.
Ehe, 50 kwa 50 kwa sababu wachezaji waliosajiliwa pia muunganiko, kwa sababu Chama anajua, lakini hao kuna mwingine hatujui sasa.
Wengine Kupata muunganiko wa timu pia.
Hatujui
Kwa hiyo umeipa 50-50. Japokuwa hana alama hata moja.
No. Japokuwa ehe, kwa hiyo naipa 50-50. Kwa hiyo lolote linaweza kutokea. Ina maana hiyo 50-50 anything can happen. Tunaweza tukawin au wenyewe wanaweza hivyo vitu. Kwa hiyo tuangalie jinsi itakavyokuwa, lakini tusikate tamaa.
Msikate tamaa. Na itakuwa ni anguko kwa Simba?
Of course, kwa sababu haijawahi kutokea. Simba katika mashindano haya siku zote huwa anafanya vizuri miaka yote. Na hiyo tushajiwekea, lakini this time naona imekuwa tofauti.
Imekuwa tofauti kabisa.
No, tusikate tamaa.
Kwa hiyo itakuwa ni Msikate tamaa. Na itakuwa ni anguko kwa Simba?
Of course, kwa sababu Haijawahi kutokea. Simba katika mashindano haya siku zote huwa anafanya vizuri miaka yote, na hiyo tushajiwekea, lakini this time naona imekuwa tofauti.
Imekuwa tofauti kabisa. Kwa hiyo itakuwa ni anguko
ya kubwa kubwa sana sana sana. Na siku zote likiwa anguko basi kuna kicheko. Kwa hiyo upande wa pili lazima tutacheka.
Lazima mchekwe. Na Yanga nao unawazungumzia vipi? Mchezo wao dhidi ya National Ahly, lakini pia maingizo ambayo ameingiza, yupo Allan Okello, yupo mshambuliaji Dep, lakini pia katikati yupo Damaro. Inaonekana kuwa na kikosi kizuri sana na wanaelekea pia katika mchezo wao National Ahly.
Kwanza muunganiko wa Yanga mpaka saizi haujaharibika kuanzia nyuma, katikati na mbele kidogo, especially nyuma. Mwalimu kashaona kwamba nichezeshe vipi, kwa sababu ile safu yote ya nyuma walikuwa national team, kasoro kulia. Kwa hiyo bado kuna muunganiko pale mkubwa sana na maelewano makubwa sana. Especially goalkeeper as usual atadaka yule yule, kwa sababu bado muunganiko. Ndio maana kwa sababu kuanzia namba 1 mpaka umeona mpaka hii kwenda hivyo, kwa sababu Okello sio nani walioingia mechi yao ya juzi, nimeona kabisa kwamba kuna kitu. Hata mimi imenishtua.
Ilikushtua.
Imenishtua mno mno mno, nikajiuliza mara mbili mbili, itakuwaje
endapo
tutakutana?
Una shaka?
Sijui, lakini mimi niseme mimi mchezaji bwana, najua mimi mchezaji mzuri, namjua mchezaji mbovu.
Namjua.
Okay, yani ile touch ya mtu, the way anavyo 1v1 anavyofanya hivi, the way anavyoangalia goli iko wapi, nifunge wapi. Unajua kabisa huyu mtu kafundishwa.
Na unaona akienda kuwasaidia kwenye hii mechi dhidi ya National Ahly?
Of course. Kwa sababu mechi ni nzuri, mechi itakuwa na ufundi mkubwa sana. Japokuwa itakuwa na mambo mengi kwa sababu Waarabu tunawajua ukishacheza kwao. Kwa pia wajihadhari na hiyo, kutakuwa kuna mambo mengi, lakini mechi itakuwa nzuri. Al Ahly wataingia kwa kujitahadhari kwa Yanga. Na Yanga pia, kwa sababu sasa hivi sidhani Yanga atafungwa na hiyo kwa miaka hiyo. Sasa hivi Waarabu wanatuhofia sisi.
Wanatuhofia sisi.
Mno mno mno. Waarabu sasa hivi wanatuhofia sisi. Simba, Yanga, kwa sababu Simba ilifanya vizuri. Kwa unajua kabisa Simba. Kwa sababu Simba na iko midomoni mwa Waarabu kwa sababu imefanya vizuri miaka mingi na imeingia.
Na historia hiyo.
Kwa Yanga sasa na wenyewe wamekuja.
Unabidi wa improve
kabisa, na mbaya zaidi tumejichongea national team tulivyofanya vizuri pia kwenye hiyo 16, kwa sababu unaona kama kuna wachezaji na ambao wanaenda kucheza nao ndio wale wale walikuwa national team. Kwa hiyo kwa Yanga mechi nzuri, ila wameenda kucheza ugenini kwa sababu chochote kinaweza kutokea. Yanga win, draw hivi au loss yote.
Na bado una matumaini na Young Africa, sababu ukiangalia kwenye msimamo wa kundi wana alama 4 pale. Ni kama matumaini ni makubwa sana kufanya vizuri kuliko Simba.
Of course wako vizuri, lazima niseme hivyo Yanga. Wana matumaini ya kufanya vizuri kwa sababu wanaweza kufanya chochote yani. Wanaweza kufanya chochote. Determination ndo key katika mpira kabisa yani. Yani bana hivi na hivi ndio maana wachezaji wana morali na nini hivi ndio key kwenye mpira kufanya vizuri.
Sawa, tumezungumza mengi sana mtazamaji wa Cawabe Media, na Mo Banka miongoni mwa wachezaji ambao wamefanya vizuri sana, gwiji wa soka wa muda wote kwenye soka la Tanzania, na ameeleza historia kwa namna ambavyo maisha ya Simba lakini pia maisha ya Young Africans, mafanikio ambayo yaliyapata Simba yamekuwa ni makubwa zaidi kwa upande wake. Banka, pengine mimi natumai tumezungumza mengi sana kuhusiana na wewe mwenyewe lakini pia kuhusiana na klabu yako ya Simba. Simba wanakufuata hivi sasa kuona ni kwa namna gani wanachukua ushauri ukiwa kama mchezaji wa zamani wa klabu hiyo, kuona ni kwa namna gani ambavyo
Wachezaji wa zamani ambao wanaweza kufuatwa wapo, kwa sababu sisi wa juzi juzi tu hapa, si wa zamani sana. Lakini kuna wale wakina Kibadeni.
King.
Kwanza je, wenyewe hao wanaanza kuwafuata? Umeona eh? Kibadeni kuna siku nilimtu kwa encourage wachezaji bana, jamani klabu ya Simba inatakiwa hivi, viongozi wa Simba bana wako 1 2 3. Wao wanataka hii timu au mashabiki wanataka hii timu ishinde. Umeona? Simba siku zote wanataka klabu ya Simba ishinde.
Furahi.
Yani furahi. Ndio siku zote yani. Klabu kubwa. Umeona mfano Manchester, klabu kubwa lakini Bado.
bado.
Umeona eh? Wale watafanya hivi. Kwa hiyo klabu zote duniani, hamna klabu kubwa ambayo inataka ishindwe.
Kwa hiyo wale wachezaji siku zote wanaona bana, timu lazima ishinde. Kwa hiyo pia viongozi wasiwaache wachezaji wa zamani, wasiwaache.
Wasiwaache. Sawa, ongea neno moja na mtazamaji wa Cawabe Media ambaye amekufuatilia hapa na ameangalia, unamwambia nini? Tumalize mjadala.
Mimi yangu omba kwa wapenzi wa Simba, wa Yanga, mpira kiujumla Tanzania, kwanza 27 tuna AFCON hapa eh? Kwa hiyo maandalizi mazuri pia tunaanza kwenye klabu zetu. Umeona, kuzisapoti wachezaji wetu, kuwapa morale, tusiwashushe morale wanapofanya vizuri, wanapokosea, especially kwenye vilabu vyetu vya Simba na Yanga. Hata kama timu inafanya vibaya, Simba au Yanga, mashabiki tusiwazodoe wachezaji, tusiwakatishe tamaa wachezaji, tuwape morale. Hata kama wanafanya vibaya, tuwape morale, next game tutawin. Lakini wewe mchezaji matusi, no, is so sawa, hiyo mbaya. Timu iko half time, wachezaji anyukeni, pigeni makofi, wanaenda, mchezaji ana feel bana, kuna watu kule, umeona wale watu wamekuja kwa ajili yetu, hem tupambane. Lakini tusiwatukane wachezaji, tusiwatukane viongozi, tusiwatukane wala mashabiki wenyewe kwa wenyewe. Tukue yani, tubadilike. Umeona, timu imefanya vibaya, tuwapigie makofi. Najua next time tutafanya vizuri, lakini tusiwatukane wachezaji, si wewe, si hiyo hapana. Hata special national team pia hivyo tu tuwape encouragement wachezaji tuwaingia wafike juu yani, umeona.
Sawa, natumai tutapata tena, nitakutafuta tuendelee kupata madini kutoka kwa Mo Banka.
Inshallah
Mtazamaji wa Cawabe Media, natumai umepata kitu kizuri sana kutoka kwake, vile vitu ambavyo ulikuwa uvifahamu. Yeye akiwa kama mchezaji wa zamani ameingia kwenye historia ya kucheza vilabu viwili vikubwa kwa Simba, lakini pia kwa Young Africans, na ameeleza pia kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea hivi sasa kwa upande wa Simba, lakini amezungumzia pia kuelekea katika mchezo wao dhidi ya Esperance de Tunis ya kwamba bado Simba ana nafasi, lakini Young Africans ni miongoni mwa klabu bora. Ndivyo ambavyo amezungumzia kwa hivi sasa, amempa maua yake Engineer Hersi. Mimi sina la ziada, tuweke nukta kwa wakati huu, natumai tutakutana tena next time. Bana Banka, mimi nikushukuru sana.
Asante.